Karibu sana tuizungumze michezo, mtazamaji wa Cawabe Media. Nipo na Mikoi Kisugu. Kubwa zaidi, mambo ni mengi sana ya kimichezo. Young Africans madeni yamewaandama. Young Africans, Azizi Andabwile amethibitisha kwamba ni kweli pesa yake haijalipwa. Lakini vipi kuhusiana na idara ya habari ya Young Africans kuwavamia baadhi ya wachambuzi, hii imekaaje? Lakini pia Simba ni kama mambo yanayoendea vizuri kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika. Yote tunayadiscuss hapa. Mikoi Kisugu, asalamu alaykum.
Yes, wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mambo
Mambo yanakwenda, sitoshe lazima tuseme mambo mazuri. Leo katika jiji Dar es Salaam tumeamka na kivua kidogo, nafikiri nyinyi mmekuwa mashahidi. Kwa hiyo kikubwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa rehema zake katika kile kitu ambacho alichotuletea, kwa sababu tunachoamini siku zote katika imani, heri min Allah, shari min Allah, kila jambo anatekeleza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tumeamka na mvua, nasema alhamdulillah singana.
Tuanzie hapa Mikoi Kisugu. Young Africans wanaandamwa na nini? Kila mchezaji wanakumbwa na hii kasumba ya kuwadai viongozi wa Young Africans, hawamalizani vizuri na wachezaji. Meneja ama msimamizi ambaye anamsimamia Azizi Andabwile amethibitisha ni kweli hajalipwa pesa zake za usajili. Hili limekaaje, Mikoi Kisugu?
Ya, kwanza ni jambo ambalo mimi nilisikia takriban kwamba wiki mbili zilizopita, lakini kimsingi unajua mimi mara nyingi nimekuwa mtu wa kwanza kuzungumza hizi habari ya kuna namna ambavyo nikiweka wazi wa Tanzania kujua, lakini mara nyingi wa Tanzania hususan watani zangu Dar es Salaam Young Africans wengi wanakuwa na napenda sana kukebei na kuzungumza mambo ambayo labda msingi wote hayana maana, lakini wao wenyewe sasa wanahakikisha. Na kuna msemo mmoja unasema siku zote mficha ficha maradhi kilio kitafanyaje?
Kinamjua.
Leo hii watu wengi wamejua Azizi Andabwile ndo anadai, lakini Singano nikuthibitishie kupitia Cawabe, wako wachezaji wengi wanadai Dar es Salaam, wako wachezaji wengi wanadai Young Africans na si Azizi Andabwile.
Young Africans si Azizi Andabwile peke yake.
Lakini kinachonikela mimi na kunisukuma lazima niseme, kwa nini 90% wanaodai wazawa?
Kwa nini?
Hii ndio jambo ambalo linanisukuma mimi niseme, ili kufika mahala management wa watani zangu wakae watafakari, waachane na haya mambo. Mpira ni ajira, mpira ni kazi. Azizi alipokwenda kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, anachoamini kwamba familia zake iende iishi kiusalama, ifurahi na enjoy. Leo kana kwamba anakwenda kuipambania timu kwenye jasho na damu, alafu akirudi familia zake zinakwenda kumlilia njaa na matatizo, hawamtendee haki. Na moja niseme na niwaambie wachezaji wa Kitanzania waache nidhamu ya uoga. Azizi amelipwa 20%, lakini kuna watu 2% hawajalipwa ndani ya Dar es Salaam.
Pale pale Young Africans.
Yes. Sio tabia nzuri, sio jambo la kusapoti. Tufike mahala wa Tanzania lazima tupaze nini? Sauti. Na hii Singano kama utakao tutafakari na kufikiria vizuri, inarejea ndugu yangu Faisal Salum Feitoto.
Sahihi.
Fei kipindi kile ndio mmoja wa wachezaji wazao ambaye alikuwa anaipambania Yanga kwenye jasho na damu na Yanga kupata matokeo mazuri. Lakini ndio huyo huyo Fei ambaye alikuja kulalamika kwamba alikuwa hapati stake zake ambazo anastahili kupata.
Alikuwa anahitaji.
Leo Azizi Andabwile hajalipwa haki zake. Na bahati nzuri meneja wake amekwenda kuthibitisha katika hilo kwamba kweli kijana wangu kwa maana ya mteja wangu anadai Dar es Salaam Africans.
Sahihi.
Lakini leo tujiulize, Yanga ina wachezaji 30 au 26, 27, 28. Mmoja katika wachezaji hawa kuna makundi mawili. Kuna kundi la mzawa na kuna kundi la wageni.
Na wageni
Leo hii ukiangalia katika wazawa ambao wanaipambania Yanga kwenye jasho na damu na Yanga kupata matokeo mazuri, lazima jina la Azizi Andabwile.
liwepo.
Leo iweje Azizi Andabwile anadai Dar es Salaam Young Africans ila ya signing fee hajalipwa, lakini yule sio anamuita Kante, sio Kante au Conte yule?
Bala.
Bara yule.
Bala Conte.
Bara Conte analipwa kwa 90%. Mchezaji ambaye kazi yake akilala akiamka kucheza draft analipwa.
Bala Conte kazi yake,
Kucheza draft analipwa.
ila Azizi Andabwile.
Azizi anaipambania timu kwenye jasho na damu.
Yanga wanapaswa kujifunza kwenye hili, Mikoi Kisugu. Ilitokea hivi kwa Kambole, ilitokea hivi kwa Bigirimana, Tokea hivi kwa kocha yule Luc Maye ambaye aliwapeleka mbali kabisa Young Africans. Ni matukio ambayo yanaendelea katika kikosi cha Young Africans na wakiwa na kiongozi mkubwa kabisa hadi FIFA, namzungumzia Engineer Hersi, haoni linaingiza doa hili kwenye klabu yake.
Ni ngumu sana kumtaja mtu mmoja katika management ya Yanga, lakini mimi nitaje crew nzima ya management ya Yanga, kwa sababu mimi najua kuna muda mwingine kuna vitu vingi tunaweza tukamzungumzia Engineer Hersi. Ni kweli yeye ndio rais anayeongoza, sio? Lakini kuna management ya chini ambao wanakaa katika cabinet moja kwenda kufanya maamuzi katika haya. Hili jambo sio jema, hili jambo sio zuri. Lazima tufike mahala tuzungumzie, watani waachane nalo, kwa sababu wao ndo mara kwa mara haya matukio yanawakuta. Leo unaposema kwamba mimi klabu kubwa haina maana tu kwa sababu umepata taji, ukubwa wako ndio ubaki pale. Ukubwa wako maana yake uishi katika standard ambayo kwenye football inayofanyaje? Inayohitajika. Sio vizuri? Lakini kwa sababu Azizi alikotokea wameacha mpira uasilia, wameleta udugu kwenye mpira, na ndio maana haya yanawakuta.
Wameacha
Wameacha uasilia wa mpira, wamekuja kwenye maisha ya udugu, haya ndio yanayokuta. Azizi katokea wapi?
Mbeya.
Mbeya alikotokea katokea wapi kucheza shekhe? Sijakuuliza kazaliwa wapi.
Singida. Unazungumza umoja ule.
Singano uko wapi mdogo wangu?
Singida akatokea Azizi Andabwile.
Na kuna vita.
Kati ya
Sikia nikwambie. Na hii nasema kwa mara ya kwanza, yuko Mtanzania yoyote anayejua mimi, lakini najua. Iko vita. Yuko kiongozi mmoja mkubwa sana wa Singida anagombana na kiongozi mkubwa sana wa Dar es Salaam Africans.
Iko vita hivi sasa
Inapiganwa chini kwa chini, kila mmoja anataka kujionyesha nani zaidi.
kuhusu nini?
Zaidi. Leo hii nikupe labda uasilia. Mmoja katika viongozi ambao wako ndani ya Singida ndio kiongozi ambaye yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africans, wanavutana. Na ndio maana leo jiulize, Clatous Chota Chama katoka Yanga kaenda wapi?
Chota kaenda Singida.
Alidi Aucho katoka Yanga kaenda wapi?
Kaenda Singida.
Mmoja katika wachezaji ambao walitegemewa wanakwenda kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, Simba Mweusi Jonathan Sowah, kaenda wapi?
Kaenda Simba Sports.
Nikwambie kitu au niache?
Niambie kitu hapo.
Hoja tuache Singano, tuache wewe, acha na hayo mambo wewe.
Tutete kidogo. Tutete kidogo. Bana mikoa, tukiachana na hilo, Young Africans ni kama wanawavamia wachambuzi. Farahani Kiamu ni kama amewekwa kwenye endelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Young Africans wanamwandama Farahani Kiamu kwa maandiko mbalimbali wakimsema kwamba kwa nini unaisemea klabu yetu vibaya, na kubwa zaidi ni kwenye ukweli kuhusiana na timu yao ya hivi sasa.
Ya, mimi lazima niseme kwanza Singano lazima niseme kwamba mimi Farahani mdogo wangu sana. Ni mtu ambaye nazungumza naye mambo mengi sana zaidi sana. Farahani ni mchambuzi kama wachambuzi wengine. Kwa hiyo kuna muda alipokwenda kutumia taaluma yake kwenda kuzungumza, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanaojiita my friends, lazima wawe na heshima na kumheshimu Farahani. Shida watani zangu Dar es Salaam Young Africans kama wewe bwana, kikubwa wao wanachokiona, kila jambo kwenye Yanga lizungumzwe vizuri. Na shida ya Yanga ni hii, waulize wachambuzi wote, isifie Yanga mara 99, izungumze Yanga mara moja tu vibaya wanakugeuka.
Moja.
Kwa hiyo mdogo wangu Farahani alichokipanda ndicho ambacho anachokivuna.
Kwa maana gani?
Kuna muda Farahani alikuwa anawazungumzia Yanga, anawapa sifa Yanga, hali ya kuwa sifa zile kipindi kile Yanga walikuwa wastahili kupewa.
Ndicho kinachomhukumu.
Waswahili wanasema shetani likujualo alikulilika.
Alikuwi likakwisha. Maana yake
Leo Farahani anakuwa adui na Yanga.
leo
Yanga leo anaweza kumuita Farahani adui?
wanataka abaki kwenye uhalisia mmoja kwamba ni mchambuzi wa kawaida ama ni
Kwani wakati anaizungumzia Yanga vizuri alikuwa katika upande gani? Walihoji hilo?
Hawakuhoji.
Walizungumza hayo. Kuna baadhi ya wachambuzi wanaishi kutokana na upepo, namna ambavyo unavyokwenda. Mimi wakati napambana namzungumzia Farahani, akina Godi, akina Tina walikuwa wanaonyesha vidole. Leo imekuwaje?
Wanamvamia.
Haijawahi kutokea duniani shetani akabadilika kuwa malaika.
Ukiwa na maana kwamba
We beba tuondoka nayo Singano.
miongoni mwa andiko ambalo aliandika Farahani ni kwamba mpe tu mpira Pacome alafu ushukuru Mungu. Ni miongoni mwa kitu ambacho amekiandika kwamba Young Africans hivi sasa ipo mikononi mwa Pacome. Hii kauli ni kama idara ya habari ya Young Africans inawaumiza sana kwamba Pacome ndio mtu ambaye anaishikilia hivi sasa Young Africans.
Football yote duniani kwenye timu zote lazima awe star wa timu. Hakuna timu 99% duniani bila kuwa na star wa timu. Leo hii ukienda kuzungumzia kimsingi Dar es Salaam Young Africans, lazima umzungumzie Pacome ndo anaibeba Dar es Salaam Young Africans. Umetaka ndio hivyo, ukutaka.
Yanga wamekasirika na hilo neno. Kwa nini tu Pacome peke yake?
Nyakati, muda. Sasa kama sio Pacome, leo watuambie star wa Yanga nani? Au kuna timu duniani inakosa mchezaji mmoja ambaye anakuwa tegemezi kwenye timu?
Wanasema Yanga haina fitness. Ukisema Yanga haina fitness wao ni kama wanakuvamia.
Ni kweli Yanga haina fitness na haitapata fitness.
Na wewe umekiri kwamba
Yanga haina fitness na haitapata fitness.
umekuwa ni mchambuzi ungesikia.
Wao akina Godi waseme ukweli, akina mwalimu warudi kwenye ukweli. Ukweli wanaujua, isipokuwa hawataki kusema. Wakisema watamkera bosi.
Rudia hapa Mikoi kwamba
Ukweli wanaujua, ila hawataki kusema, kwa sababu wakisema watamkera nini bosi. Swali moja mimi nakuuliza Singano, wewe mtu wa mpira, Yanga wameuza Aziz Ki, tunakubali hilo?
Sahihi.
Yanga wamemuondosha Chama, tunakubali hilo?
Sahihi.
Yanga wamemuondosha Aucho, tunakubali hilo?
Au sahihi.
Mimi swali langu moja nataka nikupe lake. Katika registration ya Yanga waliofanya mwaka huu, nitajie mchezaji mmoja mwenye uwezo kupita Aucho.
Bado.
Katika wachezaji waliosajili Yanga mwaka huu, nitajie mmoja mwenye uwezo kumfikia Chama.
Bado.
Nitajie mchezaji mmoja mwaka huu Yanga waliosajili mwenye uwezo kumfikia Aziz Ki.
Bado.
Unalijua kosa la Yanga liko wapi? Nenda kawaambie waseme ukweli, waachane na Farahani.
Wako wakina Mwalimu, wakina Godi, wakina Keivo.
Wako kazini tu wale vijana, haswa Kevo.
Wako?
Wako kazini. Kevo yule wa kwanza aliyosoma digrii moja yule sio Kevo huwa sasa. Timu haiwezi kubalance ile. Unamwondosha Clatous Chota Chama kwenye timu, unakwenda kumuondosha Aziz Ki, unakwenda kumuondosha Aucho. Nani anakuja kubalance timu? Nani kabalance timu?
Kwa hiyo timu haina fitness ni kweli.
Kabalance yule Conte sio mwita Kante yule.
Bala Conte
Bala Conte ndio ana balance timu.
yupo benchi hivi sasa.
Halafu leo Farahani anasema timu inakwenda kubebwa na Pacome, unakwenda kumtukana.
Pacome. Tumezungumza mengi sana kwenye hili Mikoi Kisugu. Tumalizie na mnyama Simba. Kimataifa hivi sasa yupo kwenye breki. Timu ya taifa ikiwa inajiandaa, pengine tunategemea Pantev arudi sahihi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwanza lazima niseme tuna mechi ngumu sana tarehe 22 dhidi ya Petro Atletico Angola. Moja katika timu bora hivi sasa na timu ngumu kwenye bara la Afrika. Kikubwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo kwamba vijana wameingia jana kambini, wameanza jana mazoezi. Aidha wameingia kambini au kuingia, lakini wameanza mazoezi. Kuna namna ambavyo mwalimu anakwenda kutengeneza timu yake sasa kwenda kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba, mimi kama shabiki wa klabu ya Simba, sehemu yangu nzuri mkubwa na kwenda kuwakumbusha mashabiki wenzangu wa Simba, kwenda kuwakumbusha wanachama wenzangu wa Simba, sisi kama mashabiki kwenda kucheza pati yetu vizuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutakapokwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tutakapokwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, maana yake kuna kitu ambacho tutakwenda kuongeza kwa wachezaji wetu ili waongeze speed ya kufanyaje, ya kupambana.
Pambano.
Leo hii Singano, mashabiki wengi wa Simba tuna overconfidence. Hili nitaendelea kulizungumza. Sio sawa. Kwenye football kuna overconfidence. Overconfidence sisi ilikuja kutuangusha.
UD Songo alitufunga katika nani, tulitoka na usuru katika uwanja Benjamin Mkapa, tukaondoka nje ya mashindano.
Sawa.
Leo hii kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini tayari Simba ameshafika robo. Sio kweli. Simba tuko katika hatua ya makundi, tunaitafuta robo. Ili tufike robo, tushikamane, twende tukaisupport timu, tupate matokeo ili tuweze kwenda robo. Leo kundi moja na experience ya Tunisia sio mchezo brother. Atletico ya Angola, Petro ya Angola sio mchezo.
Said Malema
Stade Malien sio mchezo. Timu ambazo ni ngumu, timu ambazo zimekuja kwenye kupambana. Lakini kubwa niwaambie wana Simba, lazima tuheshimu mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio mashindano makubwa katika upande wa vilabu katika bara zima na nini.
la Afrika.
Kwa hiyo kila mmoja alipopata nafasi kushiriki katika haya mashindano, basi ujue ni timu nzuri, ni timu ambayo ina uwezo
Tumezungumza mengi sana ya kimichezo mtazamaji wa Cawabe Media na Mikoi Kisugu hapa ndugu yangu. Next time ndugu yangu tutakuja kuyachakata tena ya kimichezo.
inshallah. Lakini waambie watani wakamlipa Aziz Andabwile.